Taratibu. Mathayo 26 mstari ule wa 40 mpaka mstari wa 41.
Amina. Imeandikwa, akawajia wale wanafunzi,
Akawajia wale wanafunzi,
akawakuta wamelala.
akawakuta wamelala.
Akamwambia Petro,
Yes. Akamwambia Petro,
Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
rudia tena.
Akamwambia Petro, Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Je, ni wewe sasa ndio Petro sasa unaulizwa, je, hukuweza kukesha hata kwa saa moja? Muulize mwenzako, je, umekesha hata kwa saa moja? Yesu ndo alikuwa anazungumza na rafiki yake Petro. Amen. Je, wewe umekesha hata kwa dakika moja? Je, hapo unapopitia ulishawahi kukesha kwa ajili ya hilo jaribu? Hebu endelea kidogo hapo.
Mstari wa 41. Kesheni, muombe,
Kesheni na mfanye nini? Muombe.
muombe.
Sio mpige kelele, muombe. Amen.
Amen.
Endelea.
Msije mkaingia majaribuni.
Wanaambiwa wanafunzi wa Yesu wakeshe na kuomba ili wasije kuingia kwenye nini? Kwenye jaribu.
Majaribu.
Na wewe mtu wa Mungu, kesha na kuomba itakuwa ni siri yako kubwa kati yako wewe na Mungu wako. Amen.
Amen.
Jifunze kuwa mtu ambaye unamtafuta Mungu kwa bidii na kwa imani. Amen. Ukimtafuta Mungu kwa imani, hawa wanafunzi si kwamba walikuwa hawana imani, walikuwa nazo, na muda mwingi walikuwa pamoja na Yesu. Amen.
Amen.
Lakini kinachotokea ni kwamba ni dhamira ya ndani juu ya kile ambacho Mungu anazungumza nao kwa habari ya kukesha na kuomba wasije kuingia kwenye nini? Majaribu. Ni sawasawa na wewe leo uko hapa, lakini moyoni mwako unasikia kabisa, nasikia kumtafuta Mungu kwa bidii, nasikia kabisa kwenda madhabahuni na kumlilia Mungu, lakini kuna roho ambayo ya dunia imeshakutawala, unaona kwamba nitakwenda baadaye. Yesu alipowaambia ombeni msiingie kwenye majaribu, kuna ambao walilala, sio wakule waliomba tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ambao walifanya nini? Walilala. Na waliolala hatujui ndio wale waliokata sikio la yule bwana, kwa sababu aliambiwa waombe wasije kuingia kwenye nini? Kwenye majaribu.
Majaribu.
Kwa hata hapo ulipo wewe, kuna mahali unasikia kabisa Roho Mtakatifu anakuongoza namna ya kuomba, lakini mpaka ukamsikilize kuhani wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kile cha awali ulichoambiwa na Mungu ndani yako ndio ulipaswa kukifanyia kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hawa wanafunzi si kwamba walikuwa hawana maarifa, walikuwa nayo, lakini mioyoni mwao, kwa sababu Yesu tunaye kila wakati. Sasa hata imani yako, namna ya kumwomba Mungu, unaweza ukasema acha niombee kitandani, Majaribu hayatanipata wala malaria itanipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikwambia kesha, kesha. Mungu akikwambia acha, acha. Amen.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hawa wanafunzi walipoambiwa keshe au waombe, waliona kwamba tuko na mtetezi. Pamoja na yote, tuko na nani? Na mtetezi. Hata tusipoomba, Pastor David atatuombea. Hata tusipoomba, Pastor atatuombea. Lakini kile ambacho Mungu anazungumza pale ni kwa ajili ya wewe na yeye, urafiki wenu uwe mmoja. Amen.
Amen.
Yaani kati ya mapenzi yake, mapenzi ya baba yake aliye mbinguni na kwake, vyote viambatane na watoto wanaowalea kiroho.
Amen.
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 Kwa hiyo na wewe kuna mahali ambapo unasikia sauti ya Mungu, Mungu anapendezwa na wewe, lakini mawazo yako yampelekea Mungu kukaa mbali na wewe. Unaona kabisa jambo hili sio la kupiga kelele. Jambo hili sio la kugombana na watu. Ila sema omba, usije kwenye nini? Majaribu. Si kila jaribu linalokuja ni shetani. Lakini Mungu anachohitaji kwako yeye ni kuona hekima yako juu ya kile unachokiona mbele yako. Amen.
Amen.
Hebu tuendelee kidogo hapo tumsikilize.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Rudia tena.
Roho i radhi, lakini mwili
Roho i razi, lakini mwili ni dhaifu.
ni dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mwili wako ni dhaifu, lakini roho radhi.
I radhi.
Endelea.
Nimaliza 41.
Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Mwambie mwenzako, mwili wangu ni dhaifu katika dunia hii, ila katika Kristo sio dhaifu. Pigie Bwana Yesu makofi. Unachopaswa kwenye hiki, Yesu anasema hapa kwa ajili ya wanafunzi wake. Wanafunzi wake ni mimi na wewe. Amen. Anachokisema Mungu ni kwamba tunapoomba kwanza tumwamini yeye, tumwamini Baba aliye mbinguni, kwa maana yeye naye alikuwa anaomba kwa nani?
Amen.
Kwa Baba yake aliye wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Akawashirikisha na wanafunzi wake, akamwambia ombeni msiingie kwenye nini? Majaribu. Je, hiko ambacho napitia kama jaribu kwenye maisha yako, ulishapata muda wa kukaa na Roho Mtakatifu na kumweleza hicho ambacho unasikia, Pastor, naomba najisikia kufa? Je, ulishapata muda kati yako wewe na Mungu kumwambia Mungu sitakufa? Nani atakanisaidia hapa? Nani alishapata muda huu? Mwambie Mungu nakesha kwa ajili ya hayo tunayoyaona. Kunena unaweza ukanena, kuomba unaweza ukaomba, lakini Mungu anachohitaji ni kumaanisha ndani yako. Hebu twende kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Mathayo 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Imeandikwa, tena msalipo msiwe kama wanafiki.
Tena wakati msalipo msiwe kama nini? Wanafiki.
Wanafiki.
Mwambie mwenzako, tena wakati unasali usiwe kama mnafiki. Omba kwa imani. Tena Omba kwenye chumba chako cha siri. Endelea.
Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia.
Rudia tena.
Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata usali vipi, hata uruke vipi, kama haujamaanisha ndani yako, bado ni kelele mbele za nani? Za Mungu. Hata uvae koti la aina gani, kama haujaomba kwa hekima na kwa akili, unaweza ukawa ni machukizo ndani ya wale wengine ambao wanamuomba Mungu katika roho na kweli. Endelea kidogo, mtu wa Mungu, utanielewa baadaye tu.
Ili waonekane na watu.
Ili wafanye nini? Waonekane na watu. Jifunze mtu wa Mungu, wakati unapomuomba Mungu au wakati unamshirikisha Mungu mambo yako. Kuna wakati mwingine hata mikuhani sipaswi kujua mambo yako.
Amen.
Narudia, kuna wakati mwingine hapo unapopitia hapamhitaji pasta, hapamhitaji kuhani, panahitaji kati yako wewe na mahusiano yako na nani? Na Mungu. Weka imani kwamba hili nitakaloomba juu ya Baba yangu wa mbinguni lazima nilipokee. Amen.
Amen.
Unapokuja kuniletea mimi, kuna wakati mwingine na mimi nimeumbwa katika mwili, unakuta umejenga imani kulipokea, lakini ukija kusikia kwa mtu mwingine, nilimwambia pasta fulani. Hawa wanafunzi walikuwa na Yesu zaidi. Yesu ndiye alikuwa mzungumzaji zaidi juu yao.
Amen.
Lakini kilichotokea ni kwamba wao walikuwa na Yesu anawashirikisha kwa habari ya kukesha na kufanya nini? Na kuomba. Sasa unapokuja kwa mtumishi wa Mungu, si kwamba unakuja umwambie akufundishe kuomba. Unaambia mtumishi, hili nitalifanyaje? Yesu alipoambia ombeni msije kwenye majaribu, wale waliona ni kama ni jambo la kawaida. Lakini wakati huo huo kumbe Yesu ndo anakwenda. Wakati huo unakuja kufanya nini? Kuja kumshika nani? Yesu. Kwa hiyo yamkini na lile jambo ambalo ulilonalo, shetani au dunia inahitaji useme kitu ili kupunguzia maksi zako juu ya kile ambacho ulikuwa unakiamini awali. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa unapoenda kwa mtumishi, nenda, lakini ukiamini ya kwamba nakwenda kuongea na Mungu, siongei na binadamu.
Amen.
Tunafika mahali tunakuja kanisani, lakini tunaona lazima nisipomkuta mtumishi wa Mungu amani yangu ya kusali bado. Sasa unapokuwa umemtegemea huyu mtu, utakuwa ni mmoja wa wale ambao walipoambiwa wasali hawakusali. Yesu alipokuja, wale walipokuja Mayahudi walipokuja kwa Yesu, ule mmoja akaamka na panga na nini? Akaamka akasema na panga na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nani alifahamu andiko hilo? Akasema tuna panga na nini? Mtumishi wa Mungu, tuna panga zetu na nini? Ehe. Yule ni mmoja ambaye ukimwangalia Yesu, ile huruma aliyokuwa nayo, alimrudishia lile sikio, kwa maana kwamba sicho ambacho amekuja kukitenda yeye. Amen.
Amen.
Kwa kuna wakati mwingine unapokuja madhabahuni, tegemea nguvu ya madhabahu na yule Mungu wa madhabahu aliyomo katika madhabahu ya Mahanaim. Amen. Sasa hautakuwa mmoja wa hasira ya mwili, hautakuwa mmoja wa hasira ya kiroho kwamba mimi pamoja na kusali kwangu yote, pastor alimwambia mtu tatizo langu. Usikubali hiyo kwa jina la Yesu. Njoo madhabahuni kama wale wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wanaambatana na Yesu, kusudi lao ni kuona ufalme wa nini? Wa mbingu. Je, toka ulipoamka Umeomba ufalme wa mbingu uje kwako au umeomba yale machungu unayoyapitia yapite mbali na wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza tena, mama, ulipoamka asubuhi uliita ufalme wa Mungu au uliita ufalme wa machungu unayoyapitia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hawa wanafunzi walipaswa kuita ufalme wa Mungu kila wakati. Kwa hapo unapopitia, wakati mwingine ni kwa sababu ya kutokumwita Mungu kwenye hayo unayoyaona mbele yako. Hapo unapopitia, yamkini moyo wako umekuwa ukiwaza mabaya, kwa sababu hata ule muda wa kukaa na kutafakari neno la Mungu huna. Kuna wakati mwingine Mungu anatoa watu kwa ajili ya kukusaidia, lakini wale watu wanapokuja wewe unaona kama ni washirikina kwenye maisha yako. Kwa nini? Kila anayekuja kwenye maisha yako ana sababu. Yohana alitangulia. Amen. Alitangulia, then alikuwa anatengeneza njia. Amen.
Amen.
Alitengeneza njia kwa ajili ya sisi na yule ajaye.
Amen.
Kwa yule unayemuona anaweza kuambia sali, akwambia njia hii sio nzuri unaopita. Usije ukampuuza mtu wa Mungu.
Amen.
Usije ukafanya nini? Ukampuuza. Yamkini ndiyo Yesu amevaa umbo la yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yamkini Yesu ndio aliyevaa umbo la nani? La yule mtu usiyemwamini na usiyemtarajia. Kwa jifunze unapoelekezwa swala la kiroho kama wanafunzi walivyokuwa wanaelekezwa na Yesu kwa habari ya kuomba, kwa ajili ya kukesha. Unaambiwa kesha. Nitakesha saa 8, saa 8:30 hivi ikifika, mtumishi wa Mungu atakupigia simu tuombe pamoja. Yule ni mtumishi, ana ya kwake. Mungu amemwelekeza mengine. Haya yanayokuja kwako ni dharura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akawaambia kesheni msiwe kwenye nini? Majaribu. Pastor, naibiwa hela nyumbani. Mama, kapiga hesabu zako vizuri. Yamkini umetoa shukurani kule ukapitiliza. Alafu unakuja unasema kwa jina la Yesu madhabahu, unaanza kusema roho ya chuma ulete. Kumbe chuma ulete wa kwanza hata aliyekuwa karibu na wewe alikuwa anakushauri, Bwana punguza matumizi yako. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia punguza nini? Matumizi. Ni moja ya neema na hekima ya kiungu kwamba mama, pesa unavyotumia unatumia vibaya. Lakini ukifika madhabahuni ukisikia mtumishi wa Mungu anasema roho ya chuma ulete, na unapambana nayo kweli kweli. Kumbe chuma ulete wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kila kitu kanunua. Wakati ulikuwa huna, ulikuwa na mipango yote ya jiji zima la Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila unachoambiwa kwenye maisha yako, jifunze kuheshimu.
Amen.
Liwe zuri, liwe baya. Amini kwamba mpaka amenifuata mimi, mimi ni mtu wa aina gani?
Amen.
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 Kwa ili uyatimize mapenzi ya Mungu, jifunze pia kuwa mnyenyekevu na utii ndani yako.
Amen.
Amen. Hutabarikiwa kama hujaamua kubariki. Hautainuliwa kama umeshindwa kuwa mnyenyekevu kuwainua wengine. Yesu alikuwa anawaambia wale wanafunzi wa kesha na kuomba, kwa maana anajua kwamba kuna jaribu laja. Je, wana uwezo wa kuvumilia yale majaribu? Mara ngapi unakesha kwa mwaka? Unakesha mara ngapi kwa mwaka? Naam. Amesema Mara unaposema anakesha mara zote, ina maana hata dakika hii usingeweza kufungua jicho. Sema ukweli. Ina maana kukesha tunapozungumzia, mkesha anaozungumzia ni ule mkesha baina yako wewe na Mungu, sio wewe na watu. No, nazungumzia kwa habari ya wewe na Mungu. Tutofautishe vitu. Kuna mkesha wa watu wote, kuna mkesha wako wewe binafsi, kati yako wewe na nani? Na Mungu. Zile dakika chache za kuzungumza na Mungu umempatia Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapaswa wakati mwingine kujinyima ili Yesu atutawale ndani yetu kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine kitanda kitabaki kwa kitanda. Miaka yote uliolala, miaka yote uliolala kitandani umepata fedha. Lakini mbona yale machozi ukiwa unapitia majaribu, kwa nini yale machozi yanakwenda kitandani? Kwa nini? Wakati Mungu yuko upande wako, wakati Mungu yuko pamoja na wewe, wakati Mungu anasema niiteni na mtafanya nini? Nitawaitikia. Jifunze kuwa mtu wa ibada kwa jina la Yesu. Hata ukiwa peke yako, jifunze kuwa mtu wa ibada kwa jina la Yesu. Ukiwa chumbani kwako, saa nyingine hata mumeo hapasi kusikia maombi yako kati yako wewe na nani? Na Mungu. Anaweza akasikia kile unachoombea, unasema Mungu, mume wangu kule anapokwenda yule mwanamke kahaba anayemfuatilia, wakati hamna mwanamke kahaba anayefanya nini? Anayemfuatilia. Atachokisema atasema ndio maombi wachungaji wenu wanaofanya nini? Anawafundisha. Lazima uwe na hekima. Amen. Unapokuwa na ile hekima, hata maombi unapompelekea Mungu, Mungu anachambua yeye mwenyewe. Amen. Baba, katika jina la Yesu, huyu mume wangu mimi naona kama simuelewelewi, na anakusikia. Alikuwa anarudi saa 2 usiku, atarudi saa 9 usiku, ili usimuelewelewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna vitu lazima uwe na kiasi ili unapoomba Mungu akusikie. Ndio maana hata Yesu wakati mwingine alikuwa anawacha wanafunzi wake mbali kidogo, yeye anakwenda mlimani anaongea na Mungu. Kuna mengine angeongea pale wale wanafunzi wasingemuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mengine kabisa angeyazungumza, au wakati anaomba mwingine akasema kwa yeye na yeye pia ana baba yake wapi? Kule mbinguni. Sasa huyu tutamuita nani sisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawasawa na wewe ukaambiwa huyu ni baba yako wa kambo, sema mbona tukuambiwa mapema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati unapoomba, wakati mwingine hata aliyekaa karibu na wewe hapaswi kuyashabia maombi yako,
Amen.
ambacho sasa ndicho wanafunzi wa Yesu walichoambiwa kwa habari ya kukesha na kufanya nini? Na kuomba. Hebu kafanya hicho kitu kwa jina la Yesu na utamuona Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa kuna wakati mwingine ili uweze kushinda vita vya kiroho au vita vya kimwili, lazima akili yako iwe hakika, ufahamu wako uwe na hakika, na kile unachokifanya kiwe na uhakika. Amen. Yesu alikuwa na uhakika, ndio maana akawaambia ombeni msiingie kwenye nini? Majaribu. Nami leo nakutuma kwa jina la Yesu, usikubali nafsi yako kuingia na matumaini ya kukata tamaa. Nafsi yako usiruhusu kuvunjika moyo, usiruhusu kusikia mabaya ndani ya nafsi yako kwa jina la Yesu. Ule muda wa kuchoka, ule muda unaotengenezea kuwaza mabaya, ndio ule muda utengenezee muda kusoma neno la Mungu na hata kukesha pamoja na nani? Na Mungu. Hata wakati mwingine magomvi ya kifamilia yanatokea Kwa sababu hatupi Mungu nafasi, tunaipa hasira nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, kukesha na hasira inahusiana na nini? Vinashabiana. Amen. Vinafanya nini? Vinashabiana. Unapotaka kusali usiku, ndio kwanza mwenzako anakuletea karatasi inasema kesho kutwa unatakiwa mahakamani, na umepanga kabisa kukesha na Mungu wako. Sasa kuipokea ile karatasi, hautakumbuka tena unapaswa kukesha wala kuomba. Utawaza kule mahakamani na kwenda kusema nini. Ndio nachozungumzia yale majaribu ambayo Yesu alikuwa anawaambia fanya nini? Ombeni. Msije kuingia kwenye nini? Majaribu. Twende kile kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa turudi pale kwenye Mathayo 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Turudie pale.
Mathayo 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Imeandikwa, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao
Hapo hapo. Tena mnaposali msio kama wanafiki. Naomba maiki kidogo. Naomba maiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposali, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje?
Msiwe kama wanafiki.
Msiwe kama nini? Wanafiki. Jifunze wakati unaposali, moyoni mwako panakuwa safi, nafsini pako panakuwa safi. Hata yule aliyekukosea, hata yule aliyekukosea usimweke mbele, mweke Yesu mbele. Amen. Ina maana yule anayekukosea wakati mwingine hajapanga kukukosea.
Amen.
Sasa unapoingia kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu, anayehukumiwa sio yule aliyekukosea, ni yule uliyembeba ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa umembeba yeye, yale maombi yako hata uniombee mpaka miaka ijayo, sitakaa nipatwe na baya. Kwa nini? Moyoni mwangu sina kitu, moyo wangu sina mabaya.
Amen. Amen.
Wewe unapowaza kuniangusha, Mungu anawaza kuniinua.
Amen.
Narudia, unapowaza kuniangusha kwa hasira ulionayo kwa ajili yangu, na pale pale Mungu naye anawaza kuniinua kwa viwango vingine.
Amen.
Kwa jifunze kwamba unapopuuza na kile ulichoelekezwa na mtumishi wa Mungu ukikifanyia kazi, lazima utaiona mbingu kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe na moyo wa kusema kwamba mimi sitamsamehe. Kama Yesu alikuwa ana hiyo roho ya kutokusamehe, naye kumbuka alikuwa na baba yake wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Nani angempokea kule mbinguni? Kweli anajua kabisa baada ya hapa lazima mimi nikatolewe kwa ajili ya hao watu. Hao ni wanadamu. Yesu akasema roho ya Bwana huu juu yangu. Alipotangaza nao wakambadilikia wale Wayahudi. Sasa ingelikuwa ni wewe, ungeweza kupita katikati ya wale maadui zako, au ungealeta yale ambayo kwamba alishanifanyia miaka 20 iliyopita, alinifanyia mabaya. Usikubali kurundika vitu ndani ya moyo katika jina la Yesu.
Amen.
Mweke Yesu, then atakubariki na kile utakokwenda utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Imani yako haitavunjika ukimweka Yesu ndani. Amen.
Amen.
Imani yako ikiwekwa wapi? Ndani. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa na mapatano, lakini sikuwahi kuona kwenye Biblia akasema masuluhisho kati ya wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe. Nani ameona andiko hilo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au kuna andiko linalosema kwamba Yesu Wale wanafunzi wake walikuwa wakigombana, na watu wanakwenda wanawasuluhisha. Watumishi wa Mungu, lipo andiko kama hilo? Hello. Leo tunasuluhishwa kwa sababu sisi wenyewe hatukubali kushuka kwa Yesu.
Amen.
Wakati mwingine unapitia pagumu kwa sababu roho yako umeweka ugumu. Umekataa hata kusikiliza kuhani wa madhabahu yako unaiabudu kila siku. Lakini wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamsikiliza baba yao. Unaambia usamehe, unasema pastor ni ngumu. Samehe Neema. Pastor ni ngumu. Yule unayemwambia ni ngumu, yaani ukimkuta anakula mpaka unasema yani mpaka moyo wako unakasirika mara saba ya pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako adui, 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 adui anaweza akawa mbaya kwako, lakini ukazidi mara saba ya yeye. Kwa nini? Ni kwa sababu roho yako, maamuzi yako hayajakubaliana na mafundisho ya kibibilia. Biblia inasema samehe saba mara. Biblia inasema ombeni bila kufanya nini? Kwa nini usiombe ule wakati upite, ili yeye aliyefanya yale mabaya na ajifunze kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ugumu wa kiroho ni sisi wenyewe tunafanya nini? Tunauleta. Wakati mwingine shetani yuko mbali. Biblia inasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Huyu shetani anapata wapi nguvu? Anapata nguvu kwa sababu ya mawazo yetu ni potofu. Anapata nguvu kwa sababu fikira zetu zote hazimtazami yeye, zinatazama ulimwengu jinsi ulivyokaa. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa wakati mwingine jiweke bize na maombi. Wakati mwingine jikimu, yani kwamba hata iweje lazima, ni kweli ameniumiza, ni kweli amenifanya mimi nikamwacha Mungu, lakini ninapomrudia Mungu wangu, yeye ni baba kwangu siku zote. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hata shida za kiroho zinazotupata, tabia zetu. Narudia, mwambie mwenzako, kinachosababisha wewe upigwe vita ni mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Yapange mambo yako na Mungu wako na utamuona kwa jina la Yesu. Unapokuwa na nidhamu ya kunena jambo lolote kwenye maisha yako, Mungu naye anakuonekania, anakupa hekima ya tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawa wanafunzi waliomba wakakesha na kuomba, ila kwa ajili ya kutengeneza kati yao na Baba walio wapi? Mbinguni. Wakapewa sala inaisema Baba yetu uliye mbinguni. Nataka leo tuende huko. Amen.
Amen.
Kuna wakati mwingine hata mwenyewe hujui namna ya kwenda, lakini ukakaa katika hali ya utulivu wa kiungu na Mungu naye atakuonekania kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata hayo magonjwa unayoyaona hayatakuandama tena kwa jina la Yesu, kwa maana umemtanguliza Mungu wapi?
Amen.
Mbele yako. Sema, moyo wangu, moyo wangu mtumikie Mungu, msikilize Mungu usiku na mchana. Maovu yasisababishe kumwacha Mungu wangu. Ewe roho ya maovu, hutakuwa na mamlaka ya kusababisha mimi nisimsikie Kristo ndani ya moyo wangu. Moyo wangu kaa kimya, roho yangu kaa kimya. Mungu yuko upande wako kuanzia sasa na hata milele.
Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie nikae pamoja nawe, nikeshe pamoja nawe, nifunguliwe pamoja nawe, mawazo yangu, fikra zangu zikujue wewe zaidi. Asante Roho Mtakatifu, maana unakwenda kuwa pamoja nami usiku na mchana, na kukaribisha na ufalme wako kwenye moyo wangu na kwenye nafsi yangu. Bwana Yesu, nisaidie mimi nisiwaudhi wengine, nisiwakatishe tamaa wengine, niwatie moyo wengine, niwe sababu ya kuwafikisha wengine mbinguni. Bwana Yesu, naomba neema yako inisaidie, neema yako iwasaidie watoto wako, neema yako isaidie mji wangu. Yesu Kristo, tusiwe kama wanafiki tukuombapo. Bwana Yesu, nisaidie Mungu, nisiwe mnafiki wakati ninapokuomba. Niongoze Roho Mtakatifu, niongoze Roho Mtakatifu, niongoze Roho Mtakatifu, kama vile ulivyoongoza wanafunzi wako kwa ajili ya kufunga na kuomba, kwa ajili ya kukesha na kuomba. Bwana Yesu, naomba unisaidie ili ufalme wako utimizwe ndani yangu na mapenzi yako yaniongoze hapa duniani kama kule mbinguni. Unipe neema leo ya kuweza kuishi katika neema yako, nisitoke nje ya mstari wako, e Mungu wangu na Baba yangu. Na ukaribisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze Baba, niongoze Roho Mtakatifu siku ya leo na hata milele. Yesu Kristo, uwe baba yangu, uwe Mungu wangu kuanzia sasa na hata milele. Unapokuwa unataka kuomba, Yesu sio kiti. Yesu sio nini? Kiti. Yesu anakaa wapi? Moyoni. Amen. Yesu anakaa wapi? Umelala. Yesu anakaa wapi? Yesu anakaa wapi? Anapokaa moyoni, ina maana haubebi kiti mkononi ukachoka. Muda mwingi ukifika kwenye ibada, jifunze kumeditate kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia, ukifika kwenye ibada, hata kama ni barabarani, hata kama ni wapi, hata kwenye kesi yako, hata kwenye biashara yako, kuna wengine wakisikia jina la Yesu wanaondoka. Amen.
Amen.
Tumia hekima ya kumeditate ndani yako, huo ndio sio unafiki.
Amen.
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 Mwambie mwenzako, huo sio unafiki. Naweza nikakusikia jinsi unavyoomba, jinsi unavyoweza, lakini kinachomata ni hoja yako kati yako na nani? Na Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo unapomeditate ndani yako pia unaepukana na yule shetani aliyetumwa kukuondoa kwenye mstari wako siku hiyo.
Amen.
Na kuna watu shetani anawavaa kabisa, wanakuja umezama rohoni, anakuja umeomba kwa jina la Yesu, sija akanisikia nachokiomba, umeshatoka nje ya mstari. Usikubali kwa jina la Yesu.
Amen.
Mweke mbele Yesu maishani mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, leo ninakushukuru maana ninakupokea wewe na familia yangu itakujua wewe. Tutapoomba, Bwana Yesu, naomba ukatusikilize, naomba utusikie usiku na mchana, uiponye roho iliyovunjika ndani yangu. Mungu, naomba uniimarishe ndani ya moyo wangu, uniimarishe kwenye hatua zangu. Baba, nisaidie, niombe kwa imani kutoka kwako maishani mwangu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Naomba twende kitabu cha mwisho cha Mathayo 6:9 mstari wa mpaka 15.
Hapo Yesu alichowapa wanafunzi wake baada ya yote hayo.
Mathayo 6 mstari wa